Jeshi la Polisi mkoani Pwani limefanya msako mkali na kufanikiwa kumkamata mtu mmoja ambaye anadaiwa kuhusika katika kutengeneza picha za mjongeo za utupu zenye maudhui machafu ambayo ni kinyume kabisa na maadili na sheria za nchi na kuamua kuzisambaza katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Pwani Salim Morcase amesema kwamba mtuhumiwa huyo baada ya kufanya uchunguzi na kwamba alitengeneza picha hizo za utupu kwa kutengeneza na kuunganisha na baadhi ya picha za majengo ya shule ya sekondari Baobab kwa lengo la kuaminisha umma kuwa vitendo hivyo vinafanyika shuleni hapo, kitu ambacho sio cha kweli hata kidogo.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Pwani limefanya uchunguzi wa kina wa kiweredi wa kushirikiana na wananchi na wadau wengine na limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye uchunguzi wa kitaalamu ulibaini na uliweza kumfikia na kumkuta na picha hizo pamoja na kifaa cha elektroniki ambacho kilitumika kusambazia picha hizo chafu. Aidha, Jeshi la Polisi Mkoa wa Pwani linaendelea kuwasaka watu wengine ambao bado hawajakamatwa katika mtandao huo, ambao kwa kiasi kikubwa nao pia wamehusika katika kutengeneza na kusambaza picha hizo mjongeo. Ndugu wanahabari, nyie wote ni mashuhuda, ima kwa kuona, kusikia kwamba picha hizo zimekuwa zikisambazwa kwa takribani wiki tangu ile Januari 3 zilitrendi mpaka ile Januari 10, zikionyesha majengo ya shule hiyo pamoja na picha hizo na baadhi ya wasichana walioonekana katika picha hizo wakiwa wanacheza.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shule ya sekondari Baobab Shani Swai amekanusha vikali na kusema kwamba wamesikitishwa sana na kitendo cha baadhi ya watu walioamua kuchafua taasisi yao kwa kusambaza picha hizo za utupu katika mitandao ya kijamii na kusababisha kuleta hali ya sitofahamu na taharuki kubwa katika maeneo mbalimbali hasa kwa wazazi na walezi.
Zilizotumwa kwenye mtandao zipo za design mbili. Kuna picha zinazoonyesha taswira ambayo sio nzuri, zile tunazikana na tunasema sio za Baobab. Lakini zile walizoamua kudukua kwenye mitandao yetu ya kijamii na sisi kwenye Instagram, anachukua jengo la shule, anachukua watoto tulikuwa kwenye graduation wakapostiwa, zile ni wanafunzi, na ukiwaangalia kwa mavazi wamevaa kwa heshima, nguo nzuri, nguo zinazojitambua kwamba hawa ni watoto wa Baobab. Lakini wale wengine ambao wanaonekana kwenye picha au mavazi ambayo sio ya kinidhamu, yale sio ya Baobab. Nidhamu kwa upande wa shuleni, nidhamu yetu iko vizuri. Nidhamu yetu inaanza, msimamizi mkuu wa kwanza ni kila mwanajamii aliyoko Baobab ndio anaanza kusimamia nidhamu, kwa sababu sisi tunakuwa ni walezi tunaopokea wale wanafunzi hapa shuleni. Kwa mtu wa kwanza ambaye atakao kusimamia nidhamu ni kila mmoja aliye katika eneo la Baobab. Kwa sisi ni walezi na ni wazazi.
Naye kaimu mkuu wa shule taalum Alphonce Kamisa na mwenyekiti wa bodi ya taalum ya shule hiyo wamesema kutokea kwa jambo hilo kunaweza kuleta taharuki kubwa licha ya kwamba wanafunzi tayari wamekwisha ripoti shule kwa ajili ya kuanza masomo yao.
Baada ya matukio haya kutokea, sisi wenyewe kwa sababu mmeshasikia ni mambo kibiashara, kwa hiyo tulijua kwamba hata turn up ya wanafunzi na timing yake ilikuwa ni mbaya, kwa sababu Januari ndio muda ambao wanafunzi wanaripoti. Kwa hiyo tukasema hapa sasa, hapa ndio tumepigwa penyewe. Lakini cha ajabu, Januari imefika siku ya kuripoti, wanafunzi wameripoti kama ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Lakini pia tuje kwenye swala la kwamba kufuatilia hilo jambo. Sisi kama Baobab hili ni tukio ambalo limetupata, lakini sisi tunachoamini kabisa, serikali kama serikali ina wataalamu kupitia jeshi la polisi ambao ndio wamebobea katika hilo. Na sisi lilipotokea hili tatizo tumepeleka polisi na polisi liko mikononi salama, wanalifanyia kazi kwa sababu wao ni wabobevu na ni wataalamu.